Chama cha Mapinduzi CCM kimelaani kuuawa kwa katibu wa chama hicho wilayani Kilolo mkoani Iringa, Christina Kibiki. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na katibu wa halmashauri ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Amos Makalla, imesema chama hicho kimepokea kwa mshtuko taarifa za kifo cha katibu huyo wa CCM wa wilaya ya Kilolo aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Kufuatia tukio hilo, CCM imewaomba wanachama wake wawe watulivu wakati vyombo vya dola vikifuatilia na kuchunguza tukio hilo ili wahusika waweze kufikishwa katika vyombo vya kisheria. Katibu huyo wa CCM wilaya ya Kilolo, Christina Kibiki, ameuawa kwa kupigwa risasi kifuani baada ya kuvamiwa na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Ugwanyaya wilayani Iringa Novemba 12 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku. Naam, hii ni taarifa ambayo ya kusikitisha kabisa imeweza kutolewa na CCM kupitia vyanzo vyake vya habari. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, T-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.